TV Updates.
Hizi ni updates za MV Clarias. Sasa tangu mwishoni mwa mwaka 2020 meli hii ilisitisha safari zake ili kufanyiwa maboresho, lakini pia kufanyiwa ukaguzi wa kitaalamu chini ya mwili wake kama taratibu zinavyoelekeza. Hapa ninaye mhandisi Abel Gordon Gwanafyo, yeye ni kaimu mhandisi mkuu wa kampuni ya huduma za meli.
Tunapandisha meli kwa vipindi tofauti tofauti, lakini hiki cha mwaka, baada ya mwaka kutimia, ni pale tunapotaka sasa kurenew cheti chetu cha ubora. Tuna renew cheti cha ubora, kwa lazima meli ikaguliwe, irekebishwe mapungufu yale yote, and then tunaita mamlaka husika TASAC, wanakagua ikiwa juu, watakagua ikiwa imeshushwa chini, tunafanya trial, wakiridhika wanatupa cheti cha ubora. Lakini nieleze sasa kwamba meli hii hapa tulipopanda mwezi wa 4 tumepata na changamoto. Yale ambayo tuliyokusudia sio ndo maana hasa ya kupandisha meli. Tumepandisha meli tukidhania kwamba tutacheki system za kawaida, je, ziko sawa? Lakini tukagundua kwamba kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa. Tumelazimika lazima tuvifanye ili tupate ubora hicho cheti tunachokizungumzia. Kwa mfano hapa unapoona hata nyuma yangu hapo unaona tumeshakata meli tayari. Ile eneo lililokatwa lilikuwa ndani yake limewekewa simenti miaka huko ya nyuma kama damage control. Lakini tukaona kwamba kwa nini simenti iendelee kuwepo? Meli na haiundwi na simenti, inaundwa na chuma. Sasa ukaona hamna haja ya kuweka na simenti humo tena. Tumeitoa simenti, baada ya kutoa simenti tukaona matobo yapo ndani ya chombo ambayo tumelazimika, yale matobo hayakuonyesha ubora wa chombo. Tukaamua kukata ile eneo lote kama unavyoliona, ili sasa turudishie pleti mpya nzuri ambayo inalingana na ubora wa pleti ambayo haijakatwa, yani unene wake wa chuma. Kwa hizo ndio changamoto tumekutana nazo. Lakini pia tumekutana na changamoto zingine kwenye nyuma kule kwenye propela zetu, yani mapanga boya ambayo yanakata maji. Baada ya kufungua tumeona kwamba kuna tofauti ya kile chuma kinacholinda eneo lile pale. Zile nati za usalama zimelegea. Tunaona sasa lazima tuzikaze. Kwa hiyo tunatoa zile propela, tunakagua zile parking zake kwa ajili ya kuzuia maji yasiingie ndani ya meli. Tuziweke sawa ili tunaporudisha sasa meli yetu majini iwe na ubora wa kufanya kazi kwa muda mwingine mzuri mrefu hapo baadaye.
Maboresho haya mnayoyafanya yanahusisha sehemu ya chini ya mwili wa meli pekee au na ndani pia mtafanya ukarabati upya?
Katika tunapokagua meli kwa mwaka, ni mifumo yote ya meli. Tumeanzia mfumo wa uendeshaji kule juu, kama ukiangalia meli imepakwa rangi tayari sasa hivi hapo ndani, mitambo ya kuendesha ambazo ni engines.
Ndiyo, yapo mambo machache ya kumalizia sasa katika ukarabati huu ambao umetengewa shilingi milioni 120. Hizi zote ni fedha za ndani ambazo zimetokana na uzalishaji katika kampuni ya huduma za meli. Sasa meli hii inataraji kukamilika na kurejea tena ndani ya mwezi mmoja ujao, ikiwa ni mwendelezo wa kuvirejesha vyombo vilivyokuwa vimesimama kutoa huduma. Mtazamaji, hii ni Meli TV na jina langu ni Edmond Rutajama.